Nilikuwa naona ile kazi ya mtaa kwa mtaa mmefanya kazi nzuri sana, na mimi nimewahamasisha kusini wafanye kazi kama ile ili tupate matokeo makubwa kwa muda mfupi. Tutokeni jamani, tukikaa ofisini wanachama hawatufuati maofisini, lakini sisi tunatakiwa tuwafate wanachama kwa sababu wale ndio mabosi zetu na wale ndio wanatuweka sisi kwenye madaraka. Si mnamwona Mheshimiwa Rais anavyoshuka, anawafuata waliko, na sisi viongozi tushukeni tuwafate, tutawapata tu wanachama huko wapo wengi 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 sana. Kwa hiyo hongereni, kazi nzuri. Kama kuna changamoto ambazo zilikwamisha, basi tutatatua leo ili muendelee na kazi. Kuna changamoto ambazo mlisema, kuna fedha, nyumba ya utumishi haijamaliza, kuna cherehani mnavyo hamna pa kuviweka mkaanzia kazi, kuna simu za usajili, kuna pia pembejeo kwa ajili ya kilimo. Mimi niseme tu hizi nazibeba zote, nazibeba zote, na kwa kuanzia tu nawapa milioni 10. Nawapa milioni 10. Katibu wa chama wilaya, wewe ndio mlezi wa jumuiya hii. Naomba tusikilizane, maana sauti yenyewe leo haitaki. Naomba fedha hizi zikasimamie zile changamoto ambazo zipo. Mtajua kujipangia nyinyi wenyewe, muone ipi na muhimu muanze nayo, na ipi ifuatie, na ipi malize nao, mkikwama tena mnarudi.
Makofi kwa mgeni rasmi.
Nataka UWT ifanye kazi kwa amani. Tutumie nguvu kubwa sasa hivi ili 2025 tumalizie tu. Kwa hiyo mimi nipo, naomba fedha hizi katibu kazisimamie. Sina wasiwasi na uongozi wa UWT, lakini kama mwanamume tunamweka mbele, arijali kama mwanamume tunamweka mbele ili akasimamie na mambo yetu yaende. Taarifa UWT iko vizuri kila mahala pala ambapo panatakiwa kuwa na ongezeko, ongezeko lipo, lakini kila mahala ambapo mlitakiwa mtatue kero, mmetatua kero. Kwenye elimu mmetoa elimu, na wapongezeni sana sana, isipokuwa changamoto chache tu ambazo zipo ambazo nadhani tutazimaliza leo hii na mambo yaende vizuri. Lakini pia nimshukuru sana katibu wa wilaya kwa kuendelea kuilea UWT. Kama tunavyofahamu makatibu wanakuwa walezi wa jumuiya, kwa hiyo nimpongeze sana. Najua UWT imesimama kwa sababu ya miongozo yake, kwa sababu ya ushauri wake. Kwa hiyo nampongeza sana. Kuna wakati na mimi alinitia wasiwasi, lakini tukamuita.
Naitwa Mariam Abdul Mugasha, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa CCM UWT wilaya ya Rufiji. Leo tulikuwa na ufunguzi wa baraza letu la kikanuni la Jumuiya ya Wanawake wa CCM wilaya ya Rufiji, ambapo mgeni rasmi katika ufunguzi huo alikuwa ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Amir ambaye ni mbunge wa viti maalum Kusini Unguja, lakini mwenyekiti wa Mwanamke Initiative Foundation, yani MIF. Katika baraza letu kwanza tuna ajenda nyingi ambazo moja ya ajenda tulizokuwa nazo ni kuhakikisha tunashinda kwa kishindo. Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Mheshimiwa Rais ana Shinda kwa kishindo, lakini Mheshimiwa mbunge wetu Mchengerwa anashinda kwa kishindo pamoja na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Na jitihada kubwa tayari tumefanya na tumeanza kuzifanya. Tayari tunazunguka kuongea kazi nzuri zinazofanywa na serikali yetu awamu ya sita ambazo tunaona ni nzuri, na leo tumeamua sasa tuzindue kapu la kura za mama. Kwa nini kapu la kura za mama? Kapu hili litazunguka ndani ya wilaya ya Rufiji kusema kazi nzuri zinazofanywa na serikali yetu awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, lakini madiwani wetu kazi wanazozifanya pamoja na viongozi wote wa serikali mpaka ngazi za chini. Kwa hiyo kapu hili, kapu moja litaenda Zanzibar ambao tumemkabidhi Mheshimiwa Wanu Hafidh, ambalo litakuwa likikusanya kura za mama. Litakusanyaje kura? Litazunguka Zanzibar kuhakikisha likisema kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Rais. Kapu jingine limebaki Rufiji. Kapu hili tutazunguka nalo ndani ya wilaya ya Rufiji. Kila tukizungumza na wanawake na kufanya mikutano na kukagua miradi, sisi tutakuwa na kapu la kukusanya kura za mama. Lakini pia tumetoa vazi zawadi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, vazi la Bibi Titi Mohamed. Kwa nini tumempa vazi hili? Tumempa vazi hili kwa sababu anafanya kazi nzuri. Kazi zake zinaonekana, sio kazi za kusimuliwa. Tumefanya ziara, tumeona miradi mingi iko site, wakandarasi wako site, lakini miradi mingi imekamilishwa kwa wakati. Na ndio maana tumeona kuna haja kubwa ya kuwa na kapu la kura za mama. Tumesema UWT Rufiji tumejipanga kweli kweli. Ni nginja nginja mpaka 2025. 2025 sisi tumesema tuko na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tuko na mbunge wetu kwa sababu anafanya kazi nzuri iliyotukuka, na tutakuwa bega kwa bega na watu wote wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini leo pale.
Rufiji leo tumepokea wanachama 650 ambao tayari tumewapatia kadi, ambao wamewakilishwa na wanachama 10. Lakini pia katika usajili tulikuwa na usajili wa mtaa kwa mtaa. Ule mtaa kwa mtaa tumeongeza wanachama wengi 3206 na bado tunaingia site. Tunamshukuru Mheshimiwa Wanu Hafidh Amir aliyetuwezesha kiasi cha milioni 10 kuhakikisha kwamba kazi inafanyika, lakini kuhakikisha jumuiya ya UWT Rufiji tukifanya kazi kwa ufanisi, lakini tuwe na miradi kuepukana na utegemezi. Tunamshukuru sana, tunaahidi kila alichokitoa milioni 10 kitaenda kufanya kazi kama iliyokusudiwa, lakini tunaahidi UWT Rufiji hatulali, tuko kazini. Tumesema jeshi la mama tuko polini, tukihakikisha tunalinda kura za Mheshimiwa Rais, lakini tukihakikisha tukieleza kazi nzuri inayofanywa na serikali yetu awamu ya sita.